Brother,
Mbona umenizuia sasa kuingia ndani?
mpaka nimekuzuia ujue nina maana yangu ndugu yangu. Shemeji yako yuko ndani na ule mpango niliokuandaa ndo nataka tufanye sasa hivi.
Shemeji yangu nani?
Kitutu.
Bro, kwani ina maana unaendelea na Kitutu mpaka sasa hii?
Come on brother. Mimi nilikwambia nataka nimnunulie Kitutu gari, nataka nimkamilishie ndoto zake.
Bro, mimi nikajua unaendelea na mtu mwingine. Kitutu wewe wa nini? Yule mtoto wa Mwananyamala, achana naye bro. Aya, angalia mimi unaona EBFG Studio. Studio naimiliki sasa hivi na mwaka wa 3 tangia bosi Imrani mpaka leo nimenunua share. Kwa sababu sijaendekeza mapenzi bro. Why upo na Kitutu? Kitutu hujaona wanawake wengine bro?
Najua uliniambia unataka ile pesa umalizie kujenga nyumba yako ya nne, lakini I have to do this bro. You know how much I love her.
Sio kwa Kitutu, sio kwa Kitutu, sio kwa Kitutu. Mimi hapana. Hell no bro. Why bro? Unaenda kumnunulia Kitutu gari. Hajui hata thamani ya gari. Yule utamnunulia gari mtoto wa Kiswazi ataenda kupanda tena daladala.
Bro, kupanda daladala, apande taxi, apande nini, hii ni zawadi. Bro, tatizo lako hujui mapenzi bro. We ni mdogo sana. Ukifika age kama yangu ndo utajua nini namaanisha.
Mapenzi.
Sure.
Mapenzi. Bro, kuna mapenzi gani? Unajua kuna msichana wa kumfanyia mapenzi. Kitutu mtoto wa Mwananyamala bro. Yule mtoto wa Mwananyamala utampa gari ataenda kuuza. Mwisho wa siku utakuwa umefanya kazi bure. Mimi nitakukushauri, nyumba yangu ya nne nataka nikamilishe. Naomba please hiyo pesa invest kwangu mimi nijenge nyumba nyingine.
Anyway, najua wewe una wasi bro, najua labda mimi pesa itanikatia. Mimi nitakupa wewe, utaenda kumalizia ujenzi wako na Kitutu tayari uzuri wake nishamnunulia gari ni ile pale.
Kumbe hii gari uliyoweka hapa ndo ya Kitutu?
Yes of course, na inafanania kuwa kama Kitutu.
My God.
Na hapa napokuambia yupo ndani. Nahitaji uwepo wako ili tuweze kumtoa aweze kusherehekea kama surprise.
Sawa, nisije kuonekana kama mimi naziba riski za watu. Yupo ndani but utakuja kuniambia kwamba nilichokuambia ni kipi.
Achana na hizo mambo. Thank you so much. Naomba usiondoke tukamuite Kitutu tusherehekee. That's it.
Oya bro.
Jamani, mbona mambo ya vitambaa tena? Kama movie za kizungu.
Angalia hapo taratibu, shuka.
Jamani mpenzi wangu, mwisho wake nitakuja kuanguka. Jamani, mapenzi haya. Baby.
Twende taratibu, slowly slowly.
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 Yeah. Maisha haya jamani, kuna watu wanateseka, mimi napewa mambo ya kizungu. Mpenzi wangu, sijui hata unanipeleka wapi.
Kama nilivyokuahidi, nitakupa surprise na leo nataka nitekeleze surprise yangu. Hapa mbele kulipo nimeweka zawadi ambayo nilikuahidi, kukwambia zawadi gani, lakini nataka uishike ili uweze kutambua ni nini.
Ha! Wewe. Ah. Hey! Bajaji. Jamani, kama ninaona nitakavyomsumbua dereva, nataka kila siku awe ananiletea hesabu sasa. Mimi sitaki kabisa mchezo. Yaani kama bajaji yangu inaenda inatumika afa ananiletea hela ndogo, tutagombana jamani.
Baby, shika vizuri, hii sio bajaji. Shika vizuri.
Ni nini?
Wewe shika, papasa tu utagundua.
Ah, tuone.
Shika vizuri.
Hey.
Hujapata feeling kama ni nini?
Toroli. Yaani pale mtaani kwetu kuna watu wana shida na maji. Kwa hiyo toroli hili nitalitumia watu wakiwa wanataka maji, mimi napeleka watu. Jamani mpenzi wangu umenunulia toroli jamani. Asante. Asante.
Shika vizuri kwanza baby. Hii toroli kweli unavyoona hili toroli.
Mpenzi wangu.
Ni nini hiyo? Hujajundua bado?
Mbona kama unanichanganya? Mbona? Ah, mpenzi.
Bado hujapata nini?
Ah, unanishikisha nyumba za watu vyo. Jamani, yani sijui mpenzi wangu kanunulia zawadi gani.
Pacha, hebu njoo huku mara moja. Subiri hapa baby, nakuja, sawa?
Hamna shida. Yaani mwendo wa mazawadi tu.
Sikiliza. Yule mwanamke umemuonesha ishara zote kwamba umemnunulia gari lakini hajui jinsi gani alivyokuwa limbukeni.
Napewa zawadi mpaka nachanganyikiwa.
Yule ni wa uswazi, wa uswazi ndichi kupitiliza. Umeng'ang'ania tu mimi mpenzi mpenzi, achana naye.
Kwa nini ndugu yangu unaingia kwenye njia zangu? Maana naona unanifuatilia sasa, unaingia kwenye njia zangu. Mimi nimekwambia namnunulia zawadi mpenzi wangu. Wewe unatakiwa unisupport mimi kama ndugu yako, lakini wewe sasa ndio unakuwa unanicrush mimi. Mimi sipendi bwana.
Upendi au sio?
Wewe nimekwambia subiri kwa hiki ninachoenda, ishara ya mwisho naenda kumshikisha. Kama asipojua Niamini mimi, nidai pesa.
Hawezi kujua wewe umemshikisha tairi, hajajua, anakuambia mkokoteni. Umemshikisha gari bonnet, anakuambia bajaji. Bro, ni vitu vya kujaibisha. Kesho tunaenda mbele ya watu. Kesho na mkataba na Imrani, na mkataba na achana.
Mpenzi wangu.
Nakuja baby.
Okay.
Niamini mimi, niamini.
Fine, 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 fine.
Do you trust me?
No, nenda, nenda. Mimi sitaki kusikia upuuzi huo tena.
Chill, chill.
Baby, unifungue sasa.
Ah, subiri kwanza. Baby, naamini kwa hiki ninachoenda kukuonesha au kukugusisha hapo, utagundua nimekuandalia zawadi gani.
Najua mimi mjuaji sana, hakuna nisichokijua. Najua vitu vingi sana. Watu wengi wananitumiaga mimi kwenye mambo yao. Mimi mshauri mzuri wa watu. Hakuna nisichokijua mjini. Nani ananisumbua? Nani ananisumbua mimi?
Okay.
Dia. Mapenzi yetu jamani ya kizungu kama Denzel Washington.
Turn around, turn around.
Okay, okay dear. Okay dear.
Turn around.
Okay, okay.
Sit.
Okay.
Sit.
Okay.
Okay. Taratibu.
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 Okay. Ah.
Aya baby. Niambie hapo. Unadhani ni nini?
Ha! Baby, yani umeona uwashushe abiria wote unikalishe kwenye siti ya dereva kwenye daladala. Jamani pandeni abiria, pandeni. Waite abiria wapande, wanachelewa safari zao baby. Mbona unaniletea vitu vya ajabu eh? Yaani unanionyesha jinsi gani unawamudu watu, unamudu dereva, unawamudu abiria, unanileta mimi kwenye daladala na unanishikisha.
Baby, ngoja, ingia tena, ingia tena.
Eh?
Kaa tena, kaa tena.
Kwenye abiria wanachelewa, tusameheni jamani, mapenzi yetu tu abiria, tunamaliza.
Asante, tumekuelewa.
Aya.
Tunataka tufanye nini tena? Tu abiria waingie.
Aya.
Baby, unapohisi ni nini hiyo?
Hey, jamani.
Wewe unapohisi nini? Ni nini hiyo?
Hii unapiga honi, waite tu njoni mpande.
Eh.
Aya, Mwananyamala, Mwananyamala, Mwananyamala. Mwananyamala njoeni, Mwananyamala.
Pandeni dereva.
Mwananyamala, Mwananyamala.
Mwite dereva hapa. Jamani, lakini watu wana moyo.
Shuka, shuka.
Watu wana moyo jamani, wanatuvumilia.
Shuka, shuka.
Mpenzi wangu, mahaba gani hayo?
Shuka, shuka, shuka.
Hadia.
Shuka, shuka.
Mpenzi wangu.
Hii daladala. Hii daladala.
Baby, umenunulia gari.
Niache, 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 niache. Hii daladala hii.
Mpenzi wangu jamani. Jamani,
Nipe funguo.
Hiyo ndo maana, naomba niache.
shemeji. Shemeji, nimenunuliwa gari mimi jamani.
Naomba niache.
Nimekununulia gari, vitu vyote nimekufanyia, upendeki mwanamke gani wewe?
Shika.
Hii daladala hii.
Shika.
Mpenzi wangu jamani, sasa mimi kutokujua maisha mengine. Naombeni gari yangu nipishieni jamani.
Gari sikupi. Cha kwanza umeniuzi, fanya nenda kwenu, kila mtu afanye ya kwake. Shika gari bro.
Ha! Ndio tumefikia huko. Jamani, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Naomba funguo yangu na wewe.
Unaweza kuendesha gari we mtoto Mwananyamala na vitu kama hivi vya wazungu wapi na wapi. Haya, shika.
Wewe inakuhusu nini?
Shika, fungua hiyo gari nione leo maajabu ya Abunuwasi nione hapa.
Shemeji, nifungulie.
Mimi tena.
Nifungulie shemeji yangu.
Naomba usogee, sina muda wa kupoteza. This is my car for now. Namjua ndugu yangu mwenyewe hanaga vitu vingi. Kwa heri. Pole sana, bye bye.
Niliingia mpaka kwenye hii gari na nikakaa hapo. Nifungulie shemeji. Jamani, mpenzi wangu.